Nafikiri umenielewa vizuri.
Kwani ni lazima unishike? Eh? We ni mtu mzima wa aina gani usiyejiheshimu wewe?
Sasa lakini tuko wenyewe hapa, hakuna mtu, nani yuko nani anaona hapa.
Kwa hiyo
Ndio maana nimetaka nimekufuatilia mpaka unapita njia hii na mimi nikasema nipite huku.
ili iwe nini yani?
Tuzungumze faragha.
Tunazungumza nini mimi na wewe? We hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Mimi najua kama umeolewa, lakini sasa nisikilize nikwambie.
Kwa hiyo
Hii kitu kwanza inaendana na nyama. Sawa eh? Utanunua nyama hii. Shika.
Nisikilize we baba wewe. We baba wewe. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Umenisikia? Mimi sio wa hivyo kama unavyofikiria.
Ah.
Kwa taarifa yako, mimi nimeolewa, ni mke wa mtu. Na mume wangu nampenda kuliko kitu chochote. Umenisikia? Na sijawahi kumkatia tamaa mume wangu hata siku moja. Maadamu anatafuta atapata kama hizo.
Yule mwenyewe anatafutwa na maisha. Pamoja na kwamba wewe unamwona anatafuta, lakini maisha anamtafuta na yeye. Ndio maana mimi nataka nikupe shortcut.
Baba baba ovyo wewe.
Nimekutana naye jana. Namuuliza unatoka wapi? Anasema natoka hivi naenda hivi. Na maana hajui anakotoka wala anapokwenda.
Kwa hiyo unataka kusema nini yani kwa mfano hapo?
Nisikilize mimi.
Yaani ni wewe koma tena wewe.
Wow. Utazoea mambo ya mjini. Unajua umetoka kijijini.
Wewe toka hapo usinizoee mimi. Nikufikiria wani ni wewe? Ninaweza kukufikiria mtu kama wewe mimi? Hivi unanionaje wewe? Kwa taarifa yako natembeaga na silaha za jadi. Yaani fimaga migoha, silanga. Yaani kitu cha kawaida hela. Idada yanze galge mapambila kuimagi. Nguhomanga nene. Hey. Puh. Mume wangu nenda kamwambie. Kamwambie yule jirani yako mimi asinitafute ubaya.
Nani?
Mimi sio wa namna hiyo anavyofikiria. Hey.
Hebu mke wangu, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza mama watoto.
Basi kidogo.
Subiri kwanza. Unajua umetengeneza hasira na mimi au na mtu mwingine?
Hivi mume wangu ananichukuliaje mimi?
Nani?
Ananichukulia mimi ni mwanamke wa ofyo ofyo au vipi yani? Kwa sababu hatuna hela au kwa sababu anakaa kwenye ile nyumba ya geti pale? Kwa sababu ana hela?
Unajua mke wangu ukiongea jambo fafanua.
Hivi ananing'ang'aniza mimi nifanye naye mambo ya kiuni mimi? Mimi ni mke wa mtu na sio mtu wa ofyo ofyo kama anavyofikiria.
Lakini mke wangu
Tena kamwambie hela inunue utu wa mtu hata siku moja. Hey.
hebu subiri bwana mke wangu. Ngoja kwanza. Ngoja mama watoto. Hebu ngoja. Wewe unaposema mke wa mtu, mtu wenyewe ndio mie ujue.
Hey, ndiyo.
Si ndio mume wako? Subiri basi. Hebu nieleze, nani alokukwaza mama watoto? Niambie mama, niambie nani?
Nani kweli mtu mimi najipitia zangu tu na sio mara ya kwanza. Natoka na hamia huu mtaa huu, nimeshasikia stori zake. Kashamgombanisha mama P na baba P, wameachana kwa sababu yake. Mpaka wamekuja kuhama mtaa ndio wameelewana. Sasa mimi sio wa hivyo.
Subiri basi, nieleze nani, kwa sababu unachokiongea mimi nakijua.
Huyu nani huyu mchafuzi wa huyo huyo kumbe unamjua.
Sumaku. Umeona, najua kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kiukweli kama najitamba mbele ya wanaume wenzangu nimepata mke, kwako nimepata mke. Yaani mke wangu kiukweli wewe una msimamo kama Alawi na mke wake. Si umeelewa? Kwa hiyo mke wangu kwenye hilo kwanza nakupongeza. Kiukweli mke wangu unamjibu majibu yale, mimi nimekushuhudia kwa macho yangu nilikuwa nachungulia. Umeona bwana? Na mimi sasa hivi nimerudi sasa hivi hapa. Shati langu hapa nimevua makusudi unikute niko nyumbani. Lakini mke wangu kiukweli umeonyesha msimamo, umeonyesha ujasiri, umeonyesha kweli wewe ni mke wa mtu ambaye mtu wenyewe ndio mimi. Na mimi kiukweli kuanzia leo natembea kifua mbele. Umeelewa?
Kwa hiyo mume wangu ulikuwa unanifuatilia.
Mke wangu, mimi na wewe hata tulivyoana tuliwaambia sisi ubavu mmoja. Wewe kwetu kokote wewe upo, mimi nipo.
Sasa huo wivu.
Mimi sijakufuatilia. Mimi niko sio hivyo mke wangu.
Wivu huo.
Mimi sauti yako mimi naijua. Kiukweli majibu uliompa. Kweli, kweli, kweli mke wangu kiukweli nimekupa minyota. Minyota, minyota. Ila sasa mimi yule nakufa naye. Hawezi kutongoza wake za watu. Kwani yeye kwa nini asitafute wa kwake?
Tena cha ajabu.
Yeye si anakujua?
Na kitu
Mbona mimi namheshimu sana na utu uzima ule takiwa yule awe mtu mwenye hekima. Sisi kama tukipata tatizo tumpelekee yule, yule asuluhishe.
ndiyo.
Kwa nini yeye anaharibu ndoa za watoto wadogo? Kwa nini?
Tena mbaya zaidi ni mtu mzima ambaye mimi na wewe mume wangu tukigombana hapa tunamfuata yule, tunamwambia mzee, sisi kwenye nyumba yetu tuna matatizo 1 2 3.
Sisi ni watoto kwake.
Akasema nyinyi vijana wangu kaeni hapa muelewane, yaishe maisha yaendelee.
Lakini yeye ndo anaharibu.
Sasa nenda kamwambie. Mwambie natembeaga na Silaha za jadi na sijawahi kuacha kutembea nayo hata siku moja. Kamwambie ndaigende na mimage. Silanga, nganga, fyupa, ndaigende navyo. Tena kamlonge. Hey, makwanyula kumakaburi.
Yaani mke wangu unavyoongea hivyo unanikumbusha nyimbo ile nenda kamwambie. Aha. Yaani hapo unanikumbusha zamani mke wangu, sikufichi nikwambie. Nitakalolifanya.
Naenda kupika mimi, kamwambie.
Nitakalolifanya.
Nimekuagiza.
Kama yeye, kwani yeye haoni wake wanawake wote ambao hawajaolewa mpaka anatongoza wake za watu kweli? Tena watoto kwake. Ana maadili gani huyu mtu mzima huyu? Eh? Kipindi chote alikuwa wapi? Hajaoa. Huyu ni mtu mzima ovyo. Atafute wa kwake, sio mke wangu.
Yaani Malingo mimi sikufichi. Gharama yoyote mimi niko tayari, yoyote anayotaka. Wewe nakulipa na yeye nampa hela yake.
Mzee, sasa nikwambie kitu kimoja. Hata kwa Mungu mwenyewe hii kitu nikitaka kufanya mimi napata dhambi. Mke wa mtu.
Acha mambo hayo bwana wewe.
Afu mzee, ukiangalia yule kijana kama mwanao na yule ndio kama binti yako. Inatakiwa wao ndio kigombana sasa. Ndio wanaita wanangu njoeni.
Sikiliza Malingo, inaonekana wewe ujala. Ngoja kwanza, wewe inaonekana wewe ujala.
Wanangu njoeni hapa. Njoeni hapa wana.
Shika hii.
Ele katariwi, ele katariwi.
Shika. Wewe fanya maarifa yote.
Mzee, mimi hiyo siwezi kwenda kuripoti. Mimi nakwambia kweli kutoka kwa moyo wangu, kwa mtima. Wewe ndio mzee, watoto wamegombana ndio unawaita watoto pataneni hivi na hivi. Mtu mzima dawa. Pataneni watoto, msigombane, watu wanapata. Lakini wewe mzee ndio unataka mke wa mtu. Ah, hiyo mimi siwezi fanya. Kama hela yako hii hapa, chukua mzee.
Mimi yule nitaishi naye vizuri. Nitamuelekeza maisha.
Mke wa mtu. Mke wa mtu ndio mzee unatakiwa wapatanishe watoto.
Mimi nataka nimsaidie, wewe hiyo pesa kaa nayo, namba yangu unayo. Jitahidi mpaka jioni nipigie simu, nipe majibu.
Hiyo mimi siwezi ripoti kwa mke wa mtu. Ah, hiyo kwa mke wa mtu ni dhambi kabisa. Mimi nikiripoti kutoka ofisini kwangu panapotengenezwa masofa na vitu mbalimbali, hiyo si ripoti kwa mke wa mtu, ni dhambi. Wewe mke wa mtu, si utafute wako. Pia namgani hivi? Ndugu yangu.
Vipi?
Shaki bwana.
Naona unaripoti.
Nyo niko na ripoti.
Eh.
Umemwona yule? Yule mubawa yako yule, yule mubaya wako.
Yule si mzee Sumaku yule?
Nyo yule yule.
Na wewe unajua kama mbaya kwangu yule.
Mbaya sana. Mtu wa ajabu.
Eh.
Eti anamtaka mke yako. Ananitumaka na mimi.
Na wewe unajua kumbe.
Yule mubaya wako, si unajua katoa na hela hapa. Si unajua mashetani akataliwi. Ndio anaharibu kama
Malingo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe rafiki yangu, tuseme ndugu yangu wa karibu.
kweli. Mimi nimeripoti tu.
Hivi unataka mimi nimfanyeje yule mzee?
Kumchana kweli. Mwambie ukweli mzee, eh?
Haitoshi. Haitoshi hiyo. Yule haitoshi. Yule anatakiwa nimhamishe duniani.
Acha.
Asikufichi, hawezi siku ile. Malingo yule mimi hawezi kumtongoza mke wangu. Na mimi mwenyewe sio weka unaongea umbea, mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu.
Ukimwambia kwa Mungu atakudai.
Bila msimamo wa mke wangu tayari angeshafanya balaa lake yule mzee.
Sasa ndio kumchana ukweli kabisa, kumwambia mzee yangu haya mambo unaofanya sio kama unategemea pesa yako, ndio nyanyaso zako. Mwambie mimi nimeweka moyo wangu kwa baby wangu, kwa shegi wangu, wewe pesa zako tafuta wako. Mimi shegi wangu kanipenda tu hivi hivi, masikini fukara mwenyewe.
Unajua yule mzee mgeni sana mtaani hapa, lakini tangia alipoingia na hela zake, kila mke wa mtu yeye anamuona kwake mzuri, si ndio? Malingo, naomba nikuulize, kuna majengo mangapi duniani ambayo yanatisha?
Ndio vile. Mochuagi na jega.
Sasa katika hizo mbili lazima moja niangukie. Kama somo wancho jela.
Sasa sikia sasa.
Malingo, mimi yule hawezi kunizalilisha kwenye familia yangu.
Ndugu yangu, yule ni kwenda kumchana live.
Haitoshi.
Kumwambia ukweli. Wewe subiri kwanza. Naga boy, niangalizie hapa. Nitoka.
Malingo, nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kweli tukamchane live yule na mke wangu awepo.
Tule. Atumpitie shemeji.
Tumpitie mke wangu hata twende. Maana kwa sababu gani atajitetea yule?
Tumpitie shemeji. Wewe twende twende.
Umeelewa Malingo? Unajua yule mtu mzima namenza kama mnasa kofi la kushoto akagukia kulia shingo yake yule.
Tunatakiwa twende kwa Busaga. Ili yule mzee tunamtoa akili. Naga, niangalizie.
Malingo, yule anakata shortcut kama yuko kwa nia kweli na mke wangu mgeenda kwa wazazi wake aone.
Yule Busaga, Busaga tu.
Yeye anakata shortcut mjini, nimemtoa kijijini yule.
Nimesahau tepu nakuya.
Tamasiala bwana kwa mke wa mtu bwana. Twende bwana.
Yaani Busaka, Busaka ndio inayotakiwa Busaka. Nakwambia kabisa. Mimi, yaani mtu anamchana hivi ukweli kabisa. Ni kitu mbaya.
Uone wengine.
Twendeni.
Mwambie ukweli tu. Yaani ni ukweli kweli.
Ehe.
Ndio si huyu hapa.
Mtaalamu.
Salamu alaykum.
Nani wewe? Mtaalamu wa mambo yote, wewe hujui. Mtaalamu wa wake za watu.
Sasa punguza, punguza kiasi tu.
Na hapa kitu kilichokikosea mume wangu kitu kimoja tu.
Subiri kwanza.
Ngoja nikamwite mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Ah, tukia tunamaliza, tunamaliza.
Tunamaliza wenyewe.
Pia
Nini kwani?
Huyu.
Wewe.
ah, shuka mzee.
Wewe.
Sasa mimi nimefanya nini?
Hey.
Ah, Mzee sikia, sikia.
Sasa ngoja, unaenda wapi?
Mimi na shughuli zangu.
Wapi?
Nyie mbona mnamchelewesha huyu? Tumchukuane tumpeleke polisi.
Hakuna mama ya polisi.
Nimeiba nini? Kuna mtu nimemwibia mimi?
Mimi umeniibia
Hakuna ya polisi.
Nini?
mke wangu.
Subiri.
Wapi?
Wewe hujui?
Kama angalia ndani kama yupo.
Maringo wewe, unajua nakuheshimu wewe ujue.
Subiri ndugu yangu. Nimekwambia twende kwa busara ili.
Hebu kaa pale bwana.
Subiri,
Atakaje kwa mke wangu mimi? Akaje kwa mke wangu?
Sawa, nimekwambia tuje kwa busara ili aondoke yeye.
Zilete sasa busara zako, unachelewesha mimi.
Njoo atulie, fungua macho kwanza.
Nishafungua na nimeona, sielewi.
Mzee sikia kwanza. Huyu ni kijana wako. Mimi ndio ripota. Uliposema nimpekee taarifa huyu.
Wewe umeenda kumpa huyu? Sio huyu.
Mkwele nani?
Nani?
Mkwele nani? Mkwele nani?
Wa baba P.
Baba pia nini?
Mke wake.
Kwamba
Sasa na huyu unayembia kakuona. Na yule umeona si
subiri kwanza bwana. Kwani mkwele nani uliomwambia huyu? Mkwele nani?
mkwele nani?
Mimi namjua mimi.
Usitaki kukatakata kona hapa. Mimi naelewa A to Z na mke wangu anajua na huyu bwana anajua.
Kabisa. Kabisa.
Mke ulikuwa unamzungumzia ni mke wangu mimi ambaye ndio huyu hapa.
Kabisa.
Wakati siku ile unamtongoza unaongea maneno yako, mimi kwa macho yangu nimekuona na masikio yangu nimekusikia.
Sasa kwa nini usinishtue?
Nikushtue kwa ajili ya nini?
Mimi
Unajitoa ufahamu, si ndio?
Ili weje?
Na mwana
Ili weje? Hivi
Na kuuliza we baba, wewe unajitoa ufahamu utu uzima unaokuwa
shemeji Busaka.
wewe ungesema tu noma.
nao.
niseme, sikiliza bwana.
Busaka, sikiza kwanza mzee. Mzee kama kosa umefanya inabidi ukubali tu.
Unajitoa ufahamu we mzee. Na kuuliza wewe hapo unajitoa ufahamu?
Lakini tatizo liko wapi?
Eh?
Kwa sababu wewe hukukubali.
We ndo mtu mzima ambaye hapa mtaani vijana kama hawa wakutegemee. Mtu akiwa na tatizo lolote akufuate.
Sasa mama, taratibu.
Lakini we ndio mtu mzima ovyo.
Taratibu sasa, taratibu sasa. Sasa taratibu.
He?
Unajua mzee wangu, hii kitu ambayo nasemeka hapa, mzee umekosea. Kwa sababu gani? Hata we kwa mfano mama angekuwepo sasa hivi yuko hai. Huyu kijana ungesikia anamtongoza mama, anataka mambo mabaya kama hayo. Wewe ungeridhika kweli?
Hapana baba.
Eh?
Na kwanza aibu ulomtongoza na kushushua kweli.
Sio vizuri. Mzee wangu umekosea. Unatakiwa ujifunze. Wazee kama nyinyi mpo wengi, sasa mujirekebishe. Mimi tu nilipota. Nikiripoti kutoka kashikashi. Mimi ni Maringo Saba.
Kwanza umeniambia mimi kwamba sina kazi, sina lolote, sifanani na mke wangu, sina hadhi ya kuwa naye. Hivi wewe unajua maisha yangu mimi na mke wangu tulipotoka? Mpaka unaamua kuyaongea kama MC wa harusi. Unatujua sisi? Sikiliza mzee Sumaku.
Mzee
Kiukweli mimi nakuheshimu sana. Lakini kwa umri wako wewe itakiwa wewe ndio wewe mshauri, sisi kama watoto zako.
wa familia wa watoto.
Lakini wewe ndio unaniponda mimi kwa sababu kumtaka mke wangu. Hivi hapa mtaani kuna wangapi wanakulalamikia kuhusu wake zao, kuhusu wewe kuwatongoza? Kwa sababu una hela unatunyanyasa sisi, ndio?
Sasa mzee kili wewe mwenyewe pia una watoto.
Wewe bana, sikiliza mzee Sumaku. Mke wangu amelizika na mimi.
Kabisa.
Tumekula sawa, tumelala njaa sawa.
Sawa.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo wewe mimi na huyu huwezi kutugombanisha.
Ndio mapenzi.
Na muamini na mheshimu mke wangu na ananipenda. Ndio maana alikushushua. Mtu mzima namna umeshushuliwa na mtoto mdogo. Huyu si mwanao? Wewe huoni aibu?
Una la kusema mzee?
Huoni aibu?
Una la kusema kwa vijana wako?
Huoni aibu?
Naenda kulala.
Unaenda kulala wapi?
Ukalale wapi?
Ndani.
Wapi?
Mpeleke polisi huyu.
Polisi hakuna, tumekuja kwa busara tu, tunamwona kama kanyeshewa mvua, kanyeshewa mvua mzee.
Polisi huyu ndio sehemu yake.
Mzee umekosea. Wewe kwa mfano huyu anakuwa mwanao kabisa wa kumzaa. Anatokea mzee kama wewe mwenye roho mbaya, mwenye fitina, anataka kutumia pesa yake tu kwa kunyanyasa mwenzie. Wewe ungejisikiaje?
Vibaya.
Vibaya eh? Kwa hiyo hii ni kitu nzuri? Sio nzuri.
Kwa mfano, samahani lakini nakuomba radhi. Kwa mfano mke wako ungekuwepo hapo, alafu ukasikia mimi nimemtongoza, wewe ungefurahi?
Hapana.
Kwa nini hujafurahi?
Na ningekupasua
Ungenipasua. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Umeshamtongoza mke wangu.
Akufanyaje sasa?
basi ameisha.
Yameisha vipi?
Ameisha baba, ameisha.
Imeisha vipi?
Kirahisi rahisi tu. Yaisha kirahisi rahisi, unaona hivi.
Hajakubali.
Angekubali.
Angekubali?
Ningeahidi.
Wewe kwa roho yako hiyo wewe. Kwa maneno yote uko kama umekaa sali pale.
Nisikilize mkwe.
Maringo, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Acha.
Ngoja, akimbia. Njoo, njoo, njoo.
Ah, ngoja kwanza, subiri.
Tulia, nataka ni
Hata nikazime jiko.
Njoo, una nguvu.
ukazima jiko la nini?
Jiko la nini? Jiko la nini?
Nilikuwa napika huko.
Jiko la nini?
Mzee umekosa wewe
Mzee umenikosea hujanikosea? Ngoja kwanza. Kama nataka niombe radhi. Umenikosea hujanikosea?
Mimi shomba razi muda mrefu.
Bado sijasikia.
Nisamehe baba.
Usinipe mkono. Wewe niambie, umenikosea hujanikosea?
kubaki.
Nimekukosea, samehe.
Ehe.
Mama nisamehe mimi.
Kakubali mzee. Basi nikiripoti ndio kutoka katika nyumba ya mzee yule ambaye ana heshima kwa watu. Mimi Maringo 7777 wakashikashi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Daima, Super Brand Africa Mashariki.